Na ndugu zangu wanahabari ambao mpo hapa kusikiliza kile ambacho nimepanga kuja kuzungumza na wanasimba na Watanzania kupitia nyinyi. Ndugu zangu, wengi tumefanya kazi mnanifahamu. Huwa nina tone tatu ninapozungumza na nimezigawanya katika maeneo matatu au nimezipa jina tatu tofauti, tegemea nazungumza na nani na kwa jambo gani. Toni yangu ya kawaida ikiitwa, mwenyewe niliita Dila Boss, nazungumza tu kama mazungumzo ya kawaida, lakini na tone naita Bugatti, huwa mara nyingi naizungumza katika jambo la Simba, hususan kwenye mambo ya hamasa na kuhabarisha umma. Lakini na tone inaitwa Haji Manara, ninapoenda kuzungumza jambo serious naamua kuitumia hiyo tone. Kwa leo nitatumia tone hii ambayo wengine huwa mmeiona mara chache, ili watu wapate kuelewa yale ambayo nimeyakusudia kuyasema. Kusudio kuu la kwanza lililonileta hapa ni kuwashukuru wale niliofanya nao kazi wote, nikianza kipekee na rais wa Simba ambaye chini ya kamati yao ya utendaji waliniajiri mwaka 2015 mwanzoni, Bwana Evans Aveva, ambaye yeye na kamati yake ya utendaji iliniomba nije kufanya kazi ya kuisemea klabu hii ninayoipenda. Bahati nzuri kamati ile ya utendaji ni watu ambao tulikuwa tunafahamiana kwa muda mrefu katika shughuli zangu kama mwanahabari, lakini kama Mtanzania, na wengi tulikuwa marafiki. Kwa hiyo wakasema, Haji, unaweza kutusaidia kwa sababu ya vitu viwili: uzoefu wako katika masuala ya communications, lakini na mapenzi yako kwa Simba. Kwa hiyo shukrani za kwanza ziende kwa kamati ile ya utendaji iliyonipa ajira, lakini na viongozi wote nilioshirikiana nao wakiwemo makatibu wakuu pamoja na watendaji wakuu wa klabu ya Simba. Nilimkuta Bwana Steve Ali akiwa katibu mkuu. Baadaye 2015 mpaka msimu wa 2016 nilifanya kazi na makaimu makatibu wakuu watatu akiwemo Bwana Collins ambaye pia alikuwa mjumbe wa kamati ya utendaji na vijana wengine ambao walipewa nafasi ya kukaimu. Lakini 2016 alikuja ndugu yangu rafiki yangu Patrick Kaemela, tulifanya naye 2016 17. 2017 nikafanya kazi na katibu wa sita wa klabu ya Simba aliyekuwa kikaimu bwana mzee wangu Hamisi Kisiwa, na baadaye akaja Dr. Kashembe kawa saba huyo. Kabla ya kufanya kazi na kaka yangu rafiki yangu Bwana Crescentius Magori akiwa kama CEO wa kwanza wa klabu ya Simba, bali tulifanya kazi kubwa mimi na yeye kwa ushirikiano wa hali ya juu kabisa, na niseme miongoni mwa makatibu wa watendaji ambao nilijifunza vitu vingi sana basi ni Bwana Magori. Baadaye nikafanya kazi na ndugu yetu mzalendo wa Afrika Senzo kwa mwaka mzima. Hapa nilijifunza vitu vingi pia, nilisoma vitu vingi kutoka kwake, niliona namna ambavyo taasisi inatakiwa iendeshwe. Pia nimshukuru CEO ambaye nimemaliza naye muda, Bi Barbara, Na bodi nzima ya wakurugenzi. Utaona kwamba nilifanya kazi na makatibu na ma CEO hapa wanafika karibu 9-10 hivi kwa vipindi tofauti tofauti, na kamati ya utendaji ya Simba na bodi, na nimefanya kazi na wenye viti wengi, nao nawashukuru Bwana Murtaza Mangungu, Mswahili mwenzangu huyu ambaye kwa kweli tumefanya kazi kubwa na ni mtu aliyekuwa mtetezi mkubwa wa maslahi ya Simba. Salim Try Again naye namshukuru, lakini kipekee pia nimshukuru ndugu yangu Swedi Mhanga mwenzangu ambaye tulishirikiana vizuri, lakini na bodi ya wakurugenzi chini ya Bwana Mohamed Gulam Dewji kwa kukubali kuendelea kufanya kazi na mimi kwa kunipa nafasi, na wajumbe wote wa bodi, management nzima ya Simba nzima, wote tuliofanya nao kazi tulikuwa kama ndugu, tulishirikiana sana. Lakini hapa kipekee ni wataje wanachama wa Simba. Ndugu zangu, Simba ni taasisi yenye raha sana. Wanachama walinisupport kila pembe ya nchi hii, walinipa ushirikiano mkubwa ambao sijui kama moyo wangu unaweza siku moja kulipa kile walichonipa wanachama wa Simba na washabiki wote kwa ujumla. Nilitengeneza mapenzi makubwa kwa wanasimba ambayo sina sababu ya kuficha hisani kubwa walionifanyia. Wamepita wasemaji wengi, lakini nadhani walinipenda sana kwa staili yangu ya ufanyaji kazi. Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru wao, lazima niwashukuru wachezaji kwa kufanya kazi kwa miaka zaidi ya 6, kwa maana ya misimu 7. Ni ngumu sana kutokuana na wachezaji, lakini mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mchezaji anakuja na tabia zake, lakini leo nimekuwa rafiki wa karibu sana wa wachezaji. Pale walipozodolewa hadharani na bila aibu, wakati mwingine niliwapamba sifa ambazo wao wenyewe walikuwa wakicheka. Hawa ni kundi ambalo linastahili heshima na linastahili upekee katika pongezi zangu na shukrani zangu. Wote niliofanya nao kazi, wote nafanya kazi na kundi kubwa la wachezaji, lakini lazima niwashukuru na nyinyi wanahabari. Nyinyi ndio mlionifanya mimi niwe hapa kwa kutangaza taarifa nilizokuwa nazitoa, kwa kuelezea kile ninachoenda kukisema, nyie mkanitangaza na mkanitangaza sana Simba. Inawezekana kuna mahali fulani fulani, labda kwa sababu nyingine au hii au ile, hatukwenda sawa, lakini wallahi niseme nyinyi mmekuwa sehemu ya maisha yangu, na ndio maana nimejaribu sana mara nyingi kufanya mahusiano yetu yazidi kuwa mazuri. Nimetembelea vyombo vyenu vya habari mara kadhaa, kwenda newsroom, mmenikosoa mara kadhaa, tumekosoana mara kadhaa, wakati mwingine tulikwaana, lakini kimsingi bila nyinyi Haji Manara hasingekuwa hapa. Na katika kufanya kazi kote huko na kushukuru, lazima kuna mahali kama binadamu nitakuwa nimeteleza. Haiwezekani ufanye kazi kwenye taasisi kubwa kama Simba Sports Club yenye washabiki wengi alafu usikosee. Alkamalu lillah, aliye mkamilifu juu ya dunia hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wote sisi wanadamu tunaishi, kuna mahali tunakosea, na lazima aidha nyinyi Ama mwingine yoyote, lazima itakuwa mahali nimemkosea. Kwa hiyo nitumie fursa hii pamoja na shukrani zangu pale ambapo niliteleza kama binadamu. I'm sorry. Sijakamilika mimi. Yaani sijawahi kuwa mkamilifu. Na kama kuna mtu ataamini yeye ni mkamilifu, anachukua sifa Mwenyezi Mungu. Takosea. Katika kutekeleza majukumu yangu lazima nitakosea. Miaka 6 unaongea na waandishi wa habari mfululizo. Labda pengine mimi ndio mwanadamu niliyofanya press conferences nyingi zaidi katika miaka 6 iliyopita kuliko Mtanzania yoyote yule. Kwa hiyo katika hali hiyo nimeendelea, nimekwenda maredio, magazeti, lazima kuna mahali nimekosea. Narudia tena, kama binadamu, I'm sorry. Haikuwa dhamira yangu, na yote niliyoyafanya kama makosa sikuwa kwa ajili ya kutetea maslahi ya Haji. Wakati mwingine makosa yangu ni katika kutetea brand ya Simba na image, protect club ninayoipenda kupita maelezo. Hakuna mtu kukosana naye binafsi kwa Haji, kwa ajili ya Haji, hayupo, hayupo, hayupo. Yoyote binafsi ni kwa ajili ya interest ya Simba tu. Ama nitamprotect kiongozi, ama nitamprotect mchezaji, ama nitaiprotect club, lakini interest yangu kwa ni Simba. Sina personal issue na mwandishi yote. Wote angalieni, rejeeni, mtaona tuliokosana ni kwa sababu Simba.